Mwali wako unatafuta ubani?
Ndio.
Sawa.
Wow. Hey. Hebu niache na wewe.
Usiondoke, njoo kwanza.
Sasa wao wamemficha. Mimi nataka tuoneshane. Maana ni bora uhasama kuliko haya yanaendelea.
Yaani hata nyinyi mna makosa. Kwa sababu unajua wazi kwamba Churupu ni mke wa mtu. Mnaenda kumwambisha ngoma. Nini maana yake? Alafu haya mambo mimi nilishakataza. Nyinyi kwa nini mlienda kuyaruhusu ngomani?
Kwa hiyo ndio kaona bora mchukue na kuondoka naye.
Ukiona picha imebeba maana halisi ya tukio, ujue hilo ndo tukio lenyewe.
Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu.
Mshiriki ni miongoni mwa washiriki katika hii tamthilia yetu ya Wali Wangu, lakini pia ukiachilia mbali kuwa ni msanii, pia yeye ndo location wetu manager kwenye hii tamthilia yetu nzuri kabisa ya Wali Wangu. Mambo vipi Ngokwe?
Safi, habari.
Safi. Na sisi tunakufahamu kwa jina la Ngokwe. Unaweza ukatuambia jina lako maarufu ni nani? Sorry, jina lako kamili ni nani?
Yeah, mimi naitwa Ngokwe. Ngokwe ndo jina langu maarufu, lakini pia naitwa Batani. Yaani Batani ndo jina langu maarufu. Batani ndo jina la wali wangu, ndo jina la matusi, yani ni la hizo tamthilia. Lakini jina la kuzaliwa mimi naitwa Ishaka Ali, mtoto wa mzee Salum Salum, mjukuu wa mzee Ngokwe.
Okay, tukiingia kwenye hii sekta yako ya uigizaji katika hii tamthilia ya nzuri ya Wali Wangu, unaweza kutuambia labda ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi kwenye hii tamthilia yetu?
Ya wali wangu kitu ambacho nimekipenda ni story. Story nimeipenda kwa sababu story ni inalenga tamaduni za Kizaramo. Alafu na mimi ni Mzaramo. Nimependa sana kufanya tamaduni zangu.
Okay, na sini ipi ambayo umeikubali sana katika kwenye ile script yako? Sini ipi ambayo umeipenda sana na umeicheza vizuri kwa wewe mwenyewe unavyohisi?
Mimi sini zangu zote nimecheza vizuri, ila sini ambayo nimeipenda ni ya Ngomani.
Yaani sini ya ngomani mimi nimemwagalazi. Namcheza mtoto wangu wa kike. Namcheza kizamani kabisa. Naimba nyimbo ambazo zina muonekano wa mtoto wangu na mimi, zina masikitisho upande fulani. Nimeipenda sana ile sini.
Mama Shata mwanao zidi kumfunda, leo kwa suruali, kesho yupo kwa mbunda. Yote haya kayataka batani, maneno ya mwalimu hakuyaweka kichwani.
Okay, na kwa upande wa sini ambayo ilikuwa inakupa ugumu,
Yaani sini ambayo imenipa ugumu na sini ambayo nimependa ndio hiyo hiyo. Yaani ile sini, kwa sababu sisi Wazaramo tuna kawaida moja. Huwa kwenye shughuli za sherehe tunalia, kwenye misiba tunalia. Tunalia kwa sababu tuna hisia ndani yake. Na hii sini ya ngomani pia ina hisia. Kwa hiyo upande mwingine pia nilikuwa nalia pale ngomani kutokana na yale ambayo yanaendelea. Alafu ni vitu ambavyo ni vya kweli vipo. Hao wazee wenzangu au vijana wenye umri kama wangu waliwahi kuyaona haya nyuma. Yalikuwepo haya, watu ni namna gani wanavyochezwa na namna gani wazee wanavolia shughulini kutokana na zile shughuli zinazoendelea pale, nyimbo mbalimbali pale ngomani, kuna nyimbo za mafumbo, nyimbo za kusemwa mtu, kumsema mtu mwingine. Kwa hiyo ni lazima zikuvutie kiasi kwamba utaanza kulia kutokana na kukumbuka yale. Yaani Mzaramo anaposema wamkoma baba wanyona no faidi nibakiwa na mama. Mungu naye katuma Israeli kasegeza ingama. Yaani wamemuua baba yake, walimuona yeye anafaidi, akabakiwa na mama yake. Sasa Mungu naye amepitisha nishani, amemchukua na yule mama yake, kabaki peke yake. Wewe utachaje kulia?
lazima ulie. Okay, na ukiachilia mbali huko kwa upande wa location au kambini, nani ambaye alishawahi kukufanyia kitu ambacho kikakufanya kikuumize sana na kikakutoa mudi kabisa?
Kwenye upande wa kufanya tamthilia zetu sisi kiukweli tunaandaliwa sana. Kwa hiyo tunapoandaliwa uwaga hakuna mtu ambaye anaweza kuitoa moja ya mtu mwenziwe, kwa sababu kila mmoja anajitambua yeye ni nani na amekuja kufanya nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa kidogo hakuna. Ila labda sijui huku mbele kama litakuja kutokea, lakini kwa sasa hivi hakuna hicho kitu.
Na kitu gani ambacho kilifanyika kikakufanya ufurahi sana na umisi sana, yani ungetamani ubaki kuendelea kuishi hapa kambi?
Mimi kawaida kwanza uwaga siichoki kambi. Kila tunapoingia location huwa natamani kuendelea kubaki kule location, kwa sababu tunafanya vitu vizuri na tuna umoja, tunapendana, tunataniana, tunafurahi. Kwa hiyo huwa napendaga sana kuendelea kubaki kambi. Kiukweli hamna hata kambi moja ambayo mimi nimemiss.
Okay, katika hawa viongozi au crew ya LOP Media ni kiongozi upi ambaye unamkubali sana na unayempenda yani?
Kiongozi ambaye mimi namkubali na nampenda anaitwa Chapchap. Chapchap ni kiongozi mmoja mzuri sana. Kwanza anatumwa na kila mtu. Unajua sifa ya kiongozi, umeona, ni kubali mapungufu yako kuyakubali, lakini pia kuyaona mapungufu ya watu wengine na ukayasamee. Yule mtoto kiukweli ameandaliwa kuwa kiongozi. Ni mtoto ambaye anakubali kusemwa na yeye mwenyewe vile vile anakubali kusema muda huo huo na amemaliza muda huo huo. Alafu pia amuogopi mtu kutokana na rika lake. Anasimama pale aliposimamia. Wakati kwa sababu unajua sisi mkurugenzi wetu ni Madebe. Lakini anauaga, anamfuata, anamsema hapo umenikosea na nini, na kweli Madebe anakiri amekosea. Alikadhalika mimi jana tu ametoka kunisema. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo wa kusema muda huo na akamaliza. Kwa hiyo pia una uwezo wa kumtuma huyo huyo kiongozi wetu, lakini huyo huyo una uwezo kumtuma kanichukulie kitu fulani, akatoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine kufuata hicho kitu. Na kwa miguu, unajua kwa vijijini huko tunapokaa sisi tumejitenga huko mbali na mapikipiki na magari ili kukataa kata sauti. Kwa hiyo mapikipiki hakuna. Kwa hiyo inapotokea tatizo huyu udogo anatumika sana kwenda hizo sehemu. Alafu na yeye ndo tunamtegemea sehemu nyingine hata Kariakoo wapi. Kwa hiyo mimi namkubali sana upande wangu.
Okay, natumaini umefanya kazi sehemu nyingi sana na makampuni mbalimbali. Je, unaweza kutuambia kuna utofauti gani kati ya hii kampuni ya LOP Media na kampuni nyingine zozote?
Utofauti upo. Kwanza makampuni mengine yamwamini mtu. Yaani kama yeye mwandishi atabaki kuwa mwandishi na hataki wazo la mtu mwingine. Kama yeye ni director atabaki kuwa director na akubali wazo la mtu mwingine. Lakini hii kampuni ya Mali Media au hii ya LP Media, ni watu ambao wanaelewa sana changamoto, yani mchango wa mtu. Kwanza wanakusikiliza kabla hawajaukataa. Halafu watauona kama ni mbaya, watu wengine watasema huu mchango mbaya.
Kama ni mzuri watauchukua na watafanya kazi, na ndio maana wanafanya vitu vizuri. Yaani wakishatengeneza story, kama Madebe akitengeneza story peke yake anajiona hatoshi, anaita jopo la watu wanaisoma, halafu wanaichangua wanaiandika tena. Kwa hiyo ndio maana anafanya kitu kizuri. Lakini baadhi ya kampuni nyingine unaitwa, unapewa script ucheze. Hata ukiona script imeenda wrong, ukitaka kujaribu kusema hii script imeenda vibaya, unakosa ile nafasi ya kusema hii script imeenda vibaya. Na hilo lingine. Afu la pili, wana tabia hizi kampuni nyingine kubagua baadhi ya wasanii. Wanasema huyu Ngokwe ni msanii wa kijijini tu, huku mjini hafai. Wanamwangalia wanasema huyu ni mjini tu, huku kijijini hafai. Msanii anacheza kokote na mazingira yoyote. Mimi leo hii kampuni ya LP Media wameenda kunichezesha sinema fulani ambayo bado wakati wake kuzungumziwa, ila tutasema mimi nimecheza kama bosi mkubwa ambaye anamiliki kampuni, kiasi kwamba huwezi kuamini Madebe huko alikonitoa na kule kwenda kunipeleka. Kwa hiyo mimi hizi sifa hizi kadhaa nimeziona ziko hapa tu LP Media, kwa sababu hizi kampuni nyingine sijawahi kuona.
Okay, na kitu gani ambacho umekipenda zaidi baada ya kufanya nao kazi hawa watu wa LP Media?
Kwanza kitu ambacho nimekipenda ndicho hicho nilichokizungumza, kiasi kwamba vijana wengi wananyanyuka na taaluma hapa, alafu wanaenda kufanya kazi kwenye makampuni mengine na wanapokea vizuri kwa sababu wanaonekana wana taaluma kubwa, ikiwemo uigizaji, ikiwemo utengenezaji wa picha, lakini pia ukataji, ikiwemo kupiga picha, ikiwemo na hili swala la location, kujua hii imekaaje na imefanyaje, na wasanii wanatakiwa waweje, kudesign mavazi. Umeona hii kudesign mavazi, watu wengi wanatokea LP Media ndio wanaenda kudesign sehemu nyingine.
Okay, ukiachilia mbali kwenye hii sekta yako ya uigizaji, pia tumesema kwamba wewe ni location manager. Unaweza ukatuambia ni changamoto ipi ambapo unaipata pale ukiwa unatafuta sehemu ya location kushutia hii tamthilia?
Changamoto ziko nyingi, lakini ziko ndani ya uwezo. Kwa sababu location haitakiwi iangalie jua. Location lazima ikae upande. Kwa hiyo location ikiangalia jua, jua linapiga sana pale kwenye kiwanja ambacho nyewe mnashutia. Kwa hiyo inakuwa picha mbaya. Kwa hiyo location ambazo mwandishi anaziandika mule kwenye ile sinema, inabidi uitafute nyumba inafanana na ile au kama ile au ile. Kwa hiyo changamoto ni hizo za kutafuta nyumba design ile. Kwa hiyo unatakiwa ule mji ujue vizuri, utembee vizuri ili upate location kama ile.
Okay, unaambia nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia na wanasubiri kwa hamu huu mwendelezo wa tamthilia nzuri ya Wali Wangu?
Kikubwa bwana, kwanza kabisa niseme ngwengwe ndi solo yake. Kaseteka kaja kagundumuka kachola na nzala. Wazalamu wenzangu, ndugu zangu wa Tanzania, watu wa Afrika, duniani ambao sasa hivi mnaendelea kutufuatilia, Wali Wangu inakuja. Inakuja kwenye tamaduni zetu kabisa sisi Afrika, tamaduni za Kiafrika. Ni jinsi gani mwanamke anakwenda kuwa mama, ni jinsi gani binti anakwenda kuwa mwanamke. Hapa ni lazima tusikilizane ili tuongee lugha moja. Karibu sasa kwanza kuifuatilia Wali Wangu, alafu utakiona hichi ambacho nakwenda kusema.